Kocha mpya wa Yanga amekuja na matokeo mabovu, ni maneno ya mchambuzi Oscar Oscar, ambapo baada ya kocha Gamondi kuondoka kuna klabu ya Yanga, baadaye Yanga kumtangaza kocha mpya, ndipo ambapo Oscar Oscar anasema kocha amekuja na rekodi mbovu, yani Ramovic amekuja akiwa na matokeo mabovu, rekodi mbovu kutoka pale Afrika Kusini, South Africa. Anadai kwamba na hasa msimu huu, kwa mjibu wa Oscar Oscar, anadai kwamba kwa sababu kama Gamondi ameondolewa kwa sababu ya matokeo mabovu, basi huyu aliyekuja ni bomu. Msimu huu kwenye ligi Gamondi ameongoza Yanga kwenye mechi 10, ameshinda mechi 8 na amepoteza mechi 2. Ramovic ameiongoza TS Galaxy ya South Africa mechi 6. Katika hizo mechi 6 ambazo ameziongoza, basi mechi nne amefungwa, lakini mechi 2 amedraw, hajashinda mechi hata moja. Kwa maana hiyo Gamondi bado alikuwa ni mzuri kuliko Ramovic ukilinganisha na takwimu za makocha wote wawili kwa kila mmoja. Kwa hiyo Gamondi ni alikuwa bado kocha mzuri. Kwa hiyo kocha mpya wa Yanga amekuja na matokeo mabovu, aliweza kuzungumza Oscar Oscar wakati akitoa maoni baada ya klabu ya Yanga kuweza kumuondosha kunako nafasi yake ya kuinoa klabu ya Yanga Miguel Gamondi, lakini baadaye muda mfupi kumtambulisha kocha mpya ambaye ametokea South Africa aliyekuwa anaongoza timu ya TS Galaxy kwenye ligi ya Afrika Kusini. Lakini kwa takwimu ambazo amezitoa Oscar Oscar inaonyesha kabisa Gamondi bado alikuwa ni kocha mzuri. Kwa mjibu wa Oscar Oscar anadai kwamba kwa takwimu za Ramovic basi yeye ambaye ameongoza kwenye ligi yao kwa mechi 6, lakini katika hizo mechi 6 basi ameweza kufungwa mechi 4, lakini mechi 2 ndo ameweza kudraw. Lakini ukija kwa Miguel Gamondi yeye ameongoza kwa mechi 10, katika hizo mechi 10 basi ameweza kushinda mechi 8 na ameweza kufungwa mechi mbili tu. Hivyo alikuwa anastahili kuendelea kwa kuwa makosa hayo yangeweza kujirekebisha, angeweza kujirekebisha na angekuwa vizuri kuliko kocha ambaye amekuja kwa sasa.